Kwanza nashukuru Mungu, unajua tumemaliza show hivi salama. Hakuna kitu chochote ambacho kilichotokea, so unajua kwa sababu haya ni vitu vikubwa sana hivi katika maisha ya muziki. Na nashukuru Mungu kupata fursa ya show hii ya leo, au sio? Kwa sababu kuna wasanii wengi kama unavyoona kina Khadija Kopa, kuna bendi ambazo zimekuja nyingi akina Amigo, umeona. Kwa maana hiyo na mtu wa Uswahilini kama Sholo Mwamba hivi nimechaguliwa kuja kuperform katika tamasha kama hili. Kwa maana hiyo kwangu mimi inakuwa ni kitu kikubwa zaidi na nazidi kuiandika historia yangu ya muziki. Umeona, kwa hiyo nashukuru Mungu, show imeenda vizuri, show imebamba. Umeona, kikubwa tu Watanzania waendelee kusupport muziki yao kwa sababu hii ndio muziki yao, umeona. Na kama unavyoelewa kipindi cha kati hapa muziki wa taarabu ulikopo kama vile watu wanasuasua, wanasema muziki umepotea. Muziki hauwezi kupotea kwa sababu wasanii wenyewe bado wapo hai. Umeona, kwa maana hiyo kinachotakiwa watu watokee kusupport muziki wao wa Kitanzania, umeona. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, show imeisha salama hivi, mambo yanaendelea mengine. Upinzani upo, umeona, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi, unajua mwanzo wakati tunagombania ile, kila mtu anataka nafasi, kila mtu anataka nafasi. Unajua sasa hivi watu, kila mtu anajulikana kabisa, da Sholo Mwamba bwana yupo sehemu fulani, ndio maana anaitwa kwenye matamasha kama hivi. Kwa hiyo nashukuru Mungu, so unajua upinzani upo. Kwa maana hiyo tu, na upinzani unakuwa unaongeza chachu ya kumfanya msanii atengeneze kitu kizuri ili mradi awapiku wenzie. Na hakuna kitu kizuri kama upinzani. Upinzani ukiwepo kunakuwa na changamoto. Kwa hiyo upinzani ni changamoto. Kwa maana hiyo tu nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi unajua na ngoma zangu zinaenda zinafanya vizuri. Kwa hiyo sina upinzani sana kivile yani na watu, unajua ilichobaki sasa hivi ni maneno maneno tu, bwana huyu anajua, huyu hivi na vile, huyu vile. Umeona? Kwa hiyo nashukuru Mungu sasa hivi upinzani kidogo umepungua kwa Mwamba. Sijajua kwa sababu unajua Abdalla ni msanii mzuri, unajua na anafanya vizuri au sio, lakini kwa kipindi hiki bado sijaona ngoma yake ambayo imetoka kama zile Utatoa Utoi, ni ngoma ambazo zilitamba na zimtambulisha Dulla Makabila, lakini mpaka sasa hivi hana ngoma ile ambayo ni hit song. Kwa mfano kama sasa hivi ukiangalia Sholo Mwamba kuna Anataka Uma, kuna collab nimefanya na watu kibao, umeona au sio? Na ukiangalia hata mtaani watu wanakubali mziki. Kwa maana hiyo na mimi ni mtu ambaye nimeanza kufanya muziki muda, umeona, kabla Dulla, kabla nani. Kwa maana hiyo mimi nashukuru heshima yangu iko pale pale, umeona. Na kuna maneno tu sometimes watu wanakaa wanaongea hivi hivi na vile, na kama msanii vitu kama hivyo unatakiwa uvizoee na kujua watu wangu yani mashabiki zangu wanahitaji nini. Kwa hiyo mimi tu nimejipanga kwa kujua tu mashabiki zangu wanahitaji nini, umeona. Sio ukisema si nani nani nani, mwenyewe unajua mimi nishaikiwa na vipingamizi karibia wasanii wote wa Singeli, lakini nashukuru Mungu sasa hivi kidogo kuna maelewano yanaendelea. Tufanye mziki tu kusema kweli ya. Sisi kwanza mziki wetu sisi ni kuchezesha. Yaani sisi mziki wetu lazima uchezeshe, umeona. Kwa maana hiyo watu wanatakiwa waruke. Kwa maana hiyo unakuta hatuwezi kuweka vitu vingi sana, umeona. Kinachohitajika ni tupate mziki ambao ni yani una dakika 5 kama sasa hivi, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunatengeneza mziki una dakika 10, 15, lakini sasa tunatengeneza mziki wa dakika 5 ambao ukienda kwa Messi anatengeneza kabisa mpaka dakika 3. Unaimba yani unaimba, ni kusema kweli unaimba dakika 10, lakini Messi anaitengeneza ule mziki unakuwa wa dakika 3. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tumevifanya vizuri na kuvitengeneza. Yani kama hivyo. Kwa maana hiyo hata mtu akija akisema kama ulivyosema hapo, sio inakuwa yani kwangu mimi yani sina kuaje, yani sio yani sijaelewa kabisa yani. Kitu kinachohitajika kwanza sasa hivi kukuza muziki wa Singeli, kusema kweli katika muziki wetu sisi masponsa hakuna. Umeona, masponsa hakuna. Yaani watu ambao wamejitolea kusupport muziki ni watu wachache. Kwa hiyo unakuta msanii ana uwezo wa kutengeneza nyimbo hata 15, umeona, 20, lakini ile sasa support ya kumpeleka kama msanii hakuna. Kwa maana hiyo inabaki anafanya mziki ule ule wa Uswahilini na anabaki kule kule Uswahilini, tofautisha na kina Sholo Mwamba na watu wengine ambao wameenda. Umeona, kwa mfano kama mimi hata sasa hivi hapa sio kama napata mtu siwajua au sio, nao kwa mtu wangu ambaye sasa hivi nimempata, kwa hiyo naamini nitavifanya vitu vikubwa, kwa sababu kama mimi sasa hivi nahitajika nipate hata albamu moja ya Kisingeli, na tayari mpaka sasa hivi tupo mbioni kuitengeneza albamu ya Kisingeli ambayo tutaitambulisha kwa watu mwaka huu. Kwa maana hiyo tu vitu vizuri vinakuja yani. Ujumbe unafika. Kwa mfano kama majuzi kati hivi nilitoa wimbo mmoja na Tundamani wa mama, umeona. Nashukuru ujumbe umefika na nyimbo watu mtaani wameipokea Na wanasupport. Kwa maana hiyo zipo nyimbo nyingi tu, umeona Msaga Sumu alishawahi kuimba Mama wa Kambo, ni vitu ambavyo vipo kabisa katika maisha yetu. Ukiangalia kama una geto onyesha funguo. Kama una geto onyesha funguo, unajua umeona vijana wengi sometimes unakuta mimi kijana au sio? Lakini naweza nikafanya tu starehe zingine kikanishinda hata chumba cha kupanga ni kile ukaenda na yeye, bwana na mimi namlipa baba mwenye nyumba kodi, unajua zile. Umeona si tu baba mwenye nyumba lakini namlipa baba mwenye nyumba kodi. Baba mwenye nyumba anakuja kunilia mimi anataka kodi yake. Kwa hiyo jinsi gani mimi natakiwa ni fight, umeona, ili mradi nionyeshe funguo yangu, umeona. Kwa hizo ni nyimbo ambazo zipo Uswahilini na zinaelimisha. Lakini sasa kwa sababu sisi mashabiki wetu sometimes wanakuwa ni watu wa fujo fujo, tunaonekana sisi watu wa fujo, lakini sisi watu wa fujo si ni watu ambao tupo Uswahilini na tunashukuru Mwenyezi Mungu, hii imekuwa kama kipaji kwetu au kama kazi. Kwa hiyo tunajitahidi kuongea na mashabiki wetu ili mradi mwisho wa siku tunajua mziki wetu ufike mahali pazuri. Mwisho nganganga metaiti kamba, we kama una geto mwanangu onyesha funguo, basi bora niowe Masai wanite baba yoyo. Usiku wa manane DJ anataka uma. Uma sio uma na kumbe anataka jamani.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.